Washi hiyo kitu pia wewe, washi ufara. Kuja hapa kwanza, kuja. Wewe ndio anakuwaga mtu wangu wa mikono. Yes. Ni Mmeru. Badala anifunze Kiarabu, tukijo alinifunza Kimeru. Baba. Unasema aje baba? Kuna hiki. Kuna kiango tulikuwa nakio, hawa watu hawawezangi kutangaza mpira. Unaweza dhani ni tabia mbaya. Kama uko hapa na unasikianga tabia mbaya, wewe watu wa kamera zimeni. Ndio hata mimi nilizima hiyo wakati. Vava wakitangaza mpira ya Ronaldinho. Kwanza Ronaldinho wanamuita jina mbaya Ndinho. Ati mpira inaendelea vizuri lakini anatuambia vitu zake. Ndinho anachukua mboro. Anada! Ndinho ndo huyo. Ndinho anatoa mboro nje. Anaishika na mkono, Ndinho anaingiza tena. Ndinho anasonga na mboro. Anaingiza katikati ya miguu. Ndinho anaingiza katikati, amemwaga. Asanteni sana Dubai, nawapenda sana. Asanteni sana. Nike. Sawa baba. Ai.
Sasa tuko kwa gari sasa, kamrebo, mimi niko nyuma, kananipigisha story. Kalikuwa kanaendesha gari na mkono mmoja. Ingine kalikuwa kanatumia kufukuza inzi. Sijui kalikuwa kanafukuza inzi zimetoka wapi. Naendesha gari naona kanafukuza inzi. Na mimi sioni inzi kwa gari, kanafukuza tu hivi. Kakifukuza hivi na mimi pia naona hiyo inzi imaginary pia mimi naifukuza. Nafukuza pia mimi naifukuza. Kaendelea tu kananiongelesha, kanafukuza inzi, kananiongelesha. Kafika mahali hizo inzi zikatulemea, kasimamisha gari. Kaona kameshuka gari, kameenda hapo hivi, nikaangalia kameingia mahali ilikuwa imeandikwa ATM. Mimi nashughulia kwa dirisha. Na mimi nangoja kanunue dawa ya inzi. Kakaanza kutoa makadi, kanaigiza kwa ukuta, nikaona kametoa madoo nyingi, mapesa, kakarudi nazo kwa gari. Kurudi hapo nikajua basi, hata kama hatujamaliza shida ya inzi, tumemaliza shida ya pesa. Fast forward tukafika kwa hoteli. Kufika kwa hoteli venye kalikuwa mimi navuta kiti hivi nikae. Kabla nikae kakakalia kakaniambia you such a gentleman. Mimi nashangaa huyu ni nani huyu ananiambia. Nikakwambia you too, thank you welcome. Natoa kiti nikae aje ndio hapo kakaita. Waiter. Nikaona amekuja mashakura. Mimi hata akili yangu iko kwa hii pesa na mahali kalitoa pesa njoo. Si pesa ni kila kitu. Kakaita waiter hapo kanashikashika mashakura, nikasikia kamesema sijui tuletewe omelette, nikajua tu kamesema tuletewe omena. Nikashangaa mbona hiyo chakula omelette inaandikwa alafu inaandikwa kama ishaitishwa, kama ni omena inaitwa omelette. Ni hapo kabidi pia mimi nikaambia niletee chapati madondolete. Sasa tunakaa hapo na ako mimi nashangaa tutaongea nini na yeye? Ni mtu hatujua, tunakaa hapo tunangoja chakula. Akili yangu bado iko kwa zile pesa na mali zilitoka na chakula. Tuko hapo. Tulingoja chakula, tukangoja hadi nikaanza kujiuliza kati ya sisi zenye tunangoja chakula na mwenye aliendea, nani anafaa kuitwa waiter? Tukakaanza maswali ya ziko, maswali zingine tricky ati oh, sasa are you seeing anyone? Kakaambia I'm seeing everyone except the waiter. Kaniambia hapana, I mean are you single? No, nikajikumbuka wao kumbe kanataka hizo tabia mbaya. Kakaambia mimi nakuaga single, katuge akigojeka. Nikakapo kananiuliza, kaniambia ati I can give you anything.
Sijui nataka hata utaacha kuwa MCA uanze kuwa sijui fiancé. Nikakuuliza uko sure utanipatia kila kitu? Kaniambia eh. Kajua sawa, kama unaweza nipatia kila kitu hata si lazima nikuombe, nitajichukulia. Kakafanya blanda, kaniambia ati naenda sijui washroom. Na ile kadi ilitoa pesa kakaiacha kwa meza. Kasema si nilipewa kila kitu. Si hata mmesikia nikipewa kila kitu. Kajichukulia kadi, nikajua tu enda washroom ukawash huko. Wacha mimi niende nikaoge na pesa kwa hiyo vitu. Mimi na hiyo card teke, hata sikuangalia kado nisipotee kwa hiyo mali alitoa. Nikaenda nilipata huyo watchman bado hapo. Nikaingia kwa hiyo kaukuta. Kwa hapo tu. Ndio nikaangalia hiyo kitu nikaona imeniambia insert card. Kwa mkono nikaiweka kwa mfuko. Kaendelea kungoja, nikaendelea kungoja tu. Mimi nakula tu vako na ngoja. Kaendelea kungoja ndo nili notice anko mwingine akiwa na kitu akaigiza, mapesa zinatoka anaenda. Nikaitoa sasa ndio nikaigiza. Kuigiza kumbe hata inanijua ikaniambia welcome. Kidogo kidogo inaniambia choose language English Kiswahili. Kaona nikichagua hii Kiswahili itaniletea pesa ya Tanzania. Direct. Kaguza English mara mbili niletee madola. Hapo tu nimekaa hapo hivyo sasa nangoja pesa. Kidogo kidogo nikaangalia ati sijui enter pin. Kumbe hata hii pia inataka kitu kidogo. Katafuta kobole kwa mfuko, nikaigiza kwa kashimo kingine kalikuwa hapo, ndio initolee pesa sasa. Nikagoja, nikawa nasikia tu huko ndani kruru kruru, hao watu wakinitafutia pesa huko ndani. Kruru kruru huko ndani. Nikajua labda hawezi pata milioni 5 kruru kama wameenda kukopa sijui wapi. Mimi sikuwa nataka kujua, nikaendelea tu kungoja. Tu hapo na ngoja kruru kruru, nikasikia imenyamaza. Nikajua hapo wameenda kukopa pesa bali. Nikiendelea kungoja hapo, watchman ndo alikuja akaniuliza, we mbona umekaa hapa sana? Kamwambia hivyo ndo nilikaa nikitafuta hizo pesa. Mimi nangoja tu, nangoja tu. Nilingoja masaa nyingi nikaanza kushangaa kwani hizi pesa ni nyingi aje. Kidogo kidogo hivi, kumbe hata watchman ni best. Alijua tu nangoja mapesa nyingi hadi akaniletea ma security guard. Kuangalia nje, makarao wamejaa hapo nje na maumbwa. Hapo nje. Wamekuja, wanajua natoa pesa nyingi. Sasa nikarelax sasa. Nipewe security na serikali na pesa yangu. Kwambia hata saa hii hao makarao wananingoja hapa nje. Wanirudishe huko kwenye walinipeleka kwenye watu wanangojeaga pesa nyingi. Sasa shida nikiwa huko ni naangaliaga wale watu wako huko hivyo. Nashangaa kama sisi sote tunangoja pesa. Asanteni sana.